الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم السلام على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاه. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. Kwa hiyo mutakallim yeye anakuwa na hali yake kuliko mustamiuna alkiram. Naam. Almabhathu thalith ahamu alahdathi fi khilafati Abi Bakari. Naam, matukio muhimu katika ukhalifa wa sahaba Abu Bakari radhiyallahu anhu. Sasa hapa tunaanza kuingia katika masala ya vita na nini katika utawala wa sahaba Abu Bakar. Ndio ahamul ahdath, matukio muhimu. Kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qad jahaza jaisha Usama, alikuwa ameandaa jeshi la Usama bin Zaid lighazwi Rumi, kwa ajili ya kuipiga Roma, fi Sham, katika mji wa Sham. Famata Rasulullah, Mtume akafa, qabla an yakhruja aljaishu, kabla jeshi halijatoka. Mtume ashaandaa kikosi, lakini kabla hakijatoka Mtume akafa. Fataraddada sahaba, wakasitasita masahaba, fi irsali, katika kulipeleka hadha aljeishi, hili jeshi, khaufan ala almadina, wakiogopea Madina, kuwa sasa Mtume ameshakufa, je, ili jeshi tulipeleke liende likapigane? Kwa sababu jeshi lilikuwa bado halijatoka. Lisije likawa jeshi likatoka halafu maadui akatuvamia, ikawa hatuna jeshi la kulinda mji wa Madina. Fataraddada, wakasitasita as-sahaba fi irsali, katika kupeleka hadha aljaishi, jeshi hili, khaufan ala almadina, kuogopea mji wa Madina kuvamiwa, khasatan, hasa hasa, baada an jaahumul khabar, baada ya kuwajia wao habari, baada an jaahumul khabar, baada yani hofu hii ya maswahaba ilizidi baada walipojiwa na habari ariddati kathirin, kwa kuritadi wengi, min alarabi, katika Waarabu. Kuwa shekhe, kuna Waarabu wengi wameritadi, wakaona sasa kama washaritadi halafu tuseme tulitoe jeshi tulipeleke huko likapigana, mbona kama vile hapa hapako sawa. Wa asarra, akaazimia Abu Bakar Siddiq ala irsali, kuwa yeye atalituma. Yeye ndio khalifa, atatuma. Wakala, na akasema, wallahi, naapa kwa Allah, la ahullu, sitofungua, la ahullu, sitofungua, uqda, kifungo, aqadaha, alichokifunga, Rasulullahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sehemu aliofunga Mtume, kitu alichokiazimia mimi siwezi kukivunja. Walau anna taira, na hata kama ndege, takhtafuna, watakuwa wanatunyakua. Hapa anakusudia maadui, yani hata kama maadui watakuwa wanatunyakua kama vile ndege anavyonyakua nini kitu, sisi tutatuma hilo jeshi, hata kama maadui watatunyakua vipi. Wasibaa, na hata kama kuna wanyama wakali, min hauli lmadina, kando ya mji wa Madina, sisi jeshi letu litakwenda.
Neno sibaa wanakusudiwa wale wanyama wakali, wale wanyama wakali. Walau anna alkilaba, na lau hata kama mbwa, mambwa mwitu, jarat, wataingia, biarjuli, katika miguu, au jarat, watapita, biarjuli ummahati, katika miguu ya mama wa wale mama wa waumini. Yani hata kama mbwa watavamia, watavunja heshima za wana, manake maadui. Sisi bwana, jeshi letu litakwenda huko ambako Mtume alikusudia lifike. Walau anna alkilaba, na lau hata mbwa, jarat, watapita, biarjuli, katika miguu ya ummahati almu'minina. Ndio wachana. La ujihizanna jeisha Usama, mimi nitaliandaa jeshi la nani? La Usama. Abubakar asema la ujihizanna jeisha Usama, mimi nitaliandaa jeshi la Usama. Wa amara alharasa, na akawaamrisha walinzi. Nani huyo? Abubakar. Akaamrisha walinzi yakununa, wawe, haula almadina, pembezoni mwa mji wa Madina, pembezoni mwa mji wa Madina, kwa ajili ya kulinda mji wa Madina. Fakana khuruju ljeshi, ikawa kutoka jeshi, fi dhalika alwakti, katika wakati huo. Fakana, ikawa, khuruju ljeshi, kutoka nini? Jeshi, fi dhalika alwakti, katika wakati huo, min akbari lmasalihi, ni miongoni mwa maslahi makubwa. Walhalatu tilka, manake wa tilka alhala, na hiyo ndiyo hali yenyewe. Yani masahaba wapo katika kipindi cha majonzi cha kufiwa na Mtume, bado idadi yao mchache, kwa sababu kuna watu wameritadi, na hali yao ni kama ilivyo unavyoiona, lakini bado hawakuacha kutoka. Fasaru, wakawa masahaba, la yamuruna bihayin, hawapiti katika kijiji, min ahyai larab, katika vijiji vile vya Waarabu, illa uribu minhum, isipokuwa wale Waarabu uribu, wanatiwa uoga, minhum, kutokana na wale masahaba. Wanajiuliza, sasa hawa si wamefiwa hivi juzi tu, leo tena wanapita hawa. Bwana, hawa si watu wa mchezo, hawa si watu. Waqalu, sasa wakawa wanasema wale Waarabu walioritadi wanaotaka kuvamia Madina, wakasema ma kharaja haulai, hawajatoka hawa mabwana hawa kama mnavyowaona. Ma kharaja haulai min qaumi, hawajatoka hawa kwenda kuwapiga watu, illa wabihim man'atun shadida, isipokuwa wana kinga kubwa sana, wana ulinzi mkubwa sana. Yani kuona mpaka wametoka wanaenda kwenye vita na bado wako na hali hii, kipindi cha majonzi, idadi yao ni ndogo, illa wabihim, isipokuwa wana wao man'atun shadida, kinga kubwa. Faaqamu 40 yauma, wakakaa siku 40. Lile jeshi la Usama likakaa siku huko ugenini baada ya kwenda. Wayuqalu, inasemwa 70, lilikaa siku 70. Thumma qafalu, kisha wakarudi, salimina, wakiwa wamesalimika, ghanimina, tena wamepata ghanima, tena wamepata ghanima. Qafila ni msafara. Tumeelewana? Qafila ni msafara. Kwa hiyo hapa asema qafalu, manake wakarejea, msafara ule ukarejea ukiwa umesalimika, umepata ghanima. Qalat Aisha, asema Aisha radhiyallahu anha, lamma tuwfiya Rasulullahi, alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, najama nifaqu, ukadhihiri unafiki. Si Mtume ameshakufa? Kwa hiyo unafiki ukadhihiri. Wartaddat al-arab, na Waarabu wakaritadi. Washraabat, na ukanyanyuka, alyahudia wanasarania, Uyahudi na Unaswara vikapata nguvu baada ya Mtume kufa. Waswara almuslimuna, na wakawa Waislamu, kalghanami, kama vile mbuzi, almatira, Walionyeshewa na mvua, fi lailati shatia, katika usiku wa mwenye mvua kali. Yani alipokufa Mtume swalla sallam, hii ndio ilikuwa hali ya Waislamu. Swara almuslimuna kalghanami almatira, Waislamu wakawa kama vile mbuzi, wanyama wa mbuzi na kondoo walionyeshewa na mvua, fi lailati shatia, katika ule usiku wa nini, wa ashita, ule usiku wa mvua. Lifaqdi nabiyihim, kwa kumkosa mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Hatta jamaahum Allah, mpaka Allah akawakusanya, ala Abi Bakarin, kwa Abu Bakar. Allah akawakusanya Uislamu akawa chini ya Abu Bakar. Falaqad nazala bi abi, Aisha asema hakika yalimfika babangu. Faqad nazala bi abi, hakika yalimfikia babangu, majambo ambayo lau nazala, lau yangefika hayo mambo, biljibali, katika majabali, arrasiyati, yaliyothibiti, lahadhaha, basi hayo majambo yangesambaratisha yale majabali. Faqad nazala bi abi, hakika yamefikia babangu, ma yale ambayo lau nazala, lau yangeteremka mambo hayo, yangeafika mambo hayo, biljibali, majabali, arrasiyati, yaliyothibiti, lahadhaha, basi hayo majabali yangesambaratisha. Fawallahi makhtalafu fihi min amri, na hapa kwa Allah hawajatofautiana ndani yake jambo lolote, illa twara abi, isipokuwa aliruka baba yangu, bialaihi, kwa ukubwa wake, wa ghanaihi, na kujitosha kwake. Yani jambo lile alilishughulikia kwa kadiri ya uwezo wake. Illa twara abi, isipokuwa aliruka, twara yatiru ni kuruka, baba yangu, bialaihi, kwa ukubwa wake, wa ghanai, na kujitosha kwake. Wakana, na ilikuwa, marraa ibn al-Khattabi, atakayemwona Ibn al-Khattabi, alima, atajua kabisa, annahu khuliqa, kuwa Umar aliumbwa, auna lilislam, ili awe ni msaada katika Uislamu. Ilikuwa mtu akimtazama Umar asema huyu ameumbwa awe msaada katika Uislamu. Na hata yako maneno Abdullah ibn Mas'ud asema ma a'azzana Allahu bil ma a'azza, yasema ma kunna, nimesahau ya maneno, yasema ma zilna a'izzatan mundu aslama Umar, tangu aliposilimu Umar tu tukaanza kuwa na nguvu, aliposilimu tu basi. Kana wallahi, na hapa kwa Allah, ahwadhia, Abu Bakar alikuwa ni ahwadhia, ni mtu mwenye kuendesha mambo vizuri. Ahwadhia, mtu mwenye kuendesha majambo vizuri. Nasijan wahdahu, ni mtu wa kipekee. Nasijan wahdahu, ni mtu wa kipekee. Qad a'adda lilumuri, hakika ameyaandalia majambo, aqranaha, watu wake. Yani yale majambo akayaandalia watu wanaoendana na yale majambo. Akrana, qarin ni yule mtu ambaye unaambatana naye. Hata kuna mshairi asema anil mar'i la tas'al was'al qarina fa innal qarina bil muqarani yaqtadi. Ukitaka kumjua mtu wewe muulize ule karini wake, rafiki yake, kwa sababu rafiki ana tabia ya kumwiga rafiki yake. Katika moja ya matukio muhimu aliyotokea ni qitalul murtadin, kuwapiga murtadin, wa mani'i zaka, na waliozuia zaka, ambayo kule kwenye Khulasatu Nurul Yaqin juzu ya 3 wameeleza kwa mukhtasari tu, umeelewana? Kama kule ule mlango umeusoma, basi hapo utakuwa ni unaongeza tu baadhi ya maalumati. Azama Abu Bakari, aliazimia Abu Bakari ala qitali almurtadin, juu ya kuwapiga murtadin, wa mani'i zaka, na waliozuia zaka. Wakad takallama sahaba, na hakika walizungumza masahaba, Maa Siddiqi, pamoja na Abubakari, fi hadha, katika hili jambo, wakazungumza naye, mbona sasa wawapiga bado si Waislamu bwana, mbona? Watalabu minhu, na wakamtaka an yatruka, aache qitala almurtaddin, kuwapiga murtaddin, khaufan ala almadina, wakiogopea mji wa Madina, wa ahliha, na watu wake. Wakamwambia usiwapige wewe, waache, si wamesharitadi, waache, si tunaogopea kwa sababu ni wengi, makabila mengi yakisema yajikusanya yaje kutupiga tutashambuliwa. Kwa sisi tunakushauri wewe wameritadi, achana nao. An yatruka, aache qitala almurtadina, kuwapiga hao murtadin, kwa sababu ni wengi. Khaufan ala almadina, kuogopea mji wa Madina, wa ahliha, na watu wake. Faaba, akakataa. Wakallamuhu, wakamzungumzisha, an yatruka mani'i zaka, awaache waliozuia zaka pia achane nao tu, wama hum alayhi, na yale waliokuwa nayo awaache na mambo yao, min mani'i zaka, kama vile kuzuia zaka. Wayataallafahu, bali afanye nini? Awaunganishe. Tena ile yataalafu ni maanake mwape chochote ili msalimike na shari zao. Wayataallafahum, na awaunganishe, yani afanye nao suluhu, kama atawapa kitu kama ni ghanima. Wale waliokataa kutoa nini zaka, Wapewe tena hela, kwamba jamani, chukueni ili kuepusha nini shari zao.
Wapewe tena hela.
Tuko pamoja? Hata yatamakana al-iman, ili imakinike iman fi qulubihim, katika nyoyo zao. Ndio maana miongoni mwa watu wenye kupewa zaka walmuallafat qulubuhum, waliunganishwa nyoyo zao. Yani ni mtu ashasilimu anapewa zaka ili asikimbie kwenye Uislamu, kama vile Abu Sufyan kwenye vita ya Hunain. Mtume tulisema siku ile, Mtume alipata ngamia wangapi? 24,000, na mbuzi na kondoo walikuwa wangapi? 40,000 na ziada. Mtume akasema, jamani, mpeni Abu Sufyan ngamia 200, ngamia 100. Abu Sufyan akasema niongeze. Mtume mwambia mpe 100 zingine. Ambia niongeze tena, ambia mpe 100 zingine. Akapewa ngamia 300. Akasema nina mtoto wangu mwingine, ambiwa mpe 200. Ngamia walikuwa ni wengi. Kuna mwingine simkumbuki jina, alipatiwa ngamia 200 na yeye akatoka akaenda kwenye kijiji chao akasema, jamani, yeye anayetaka kusilimu asilimu, maana sasa Muhammad yeye anatoa tu, wala haogopi kufilisika. Jamani, Muhammad anatoa. Mdau wa jamaa ashapigwa ngamia 200. Kwa hiyo anaita kijiji chake nacho kimfuate nani? Mtume. Kwa hiyo ndio ile almuallafa, kwa mtu anapewa kama shasilimu, anapewa sehemu ili asiweze kukimbia. Wewe shekhe unapatiwa ngamia 200, 300. Leo ngamia mmoja anauza milioni 7 mpaka milioni 8. Ngamia huyu mmoja. Ng'ombe ndio hizi 400,000, sio laki ngapi? Farasi anauza shilingi ngapi? Ngamia milioni 7, milioni 8. Hivyo ukiwa na ngamia 10 si tajiri wewe. Sasa mtu kapatiwa ngamia 300. Wengi sana. Kwa hiyo asema Abubakar akaambiwa wayataalafa, yani awaunge, hata yatamakana al-imana fi qulubihim, ili imani iingie katika nyoyo zao. Thumma hum baada dhalika, kisha wao baada ya hapo yuzakuna, watatoa nini? Zaka. Famtana as-Siddiq min dhalika, akajizuia Abubakar na hilo, wa abahu, na akalikataa, sema hata haiwezekani. Wa an Abi Huraira, na kutoa kwa Abu Huraira, anna Umar ibn al-Khattab qala li Abi Bakar, Umar akamwambia Abu Bakar, kaifa tuqatilu nnasa, vipi uwapige watu? Waqad qala Rasulullah, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila nnas, nimeamrishwa kuwapiga watu, hata yaqulu, mpaka watakaposema la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa idha qaluha, watakapoisema hiyo shahada, asamu minni dimaahum wa amwalahum, Watakuwa wamehifadhi damu zao na mali zao, illa bihaqiha, ila kwa haki ya hiyo shahada, ila kwa hiyo haki ya shahada. Kwa haki ya shahada watapigwa, wakivunja haki ya shahada watapigwa. Sasa Umar yeye alikuwa hadithi hii kidogo, elimu yake kidogo ilikuwa hajafika mbali kwenye hadithi. Faqala Abu Bakar, sasa Umar anamwambia, sasa hapa Mtume ashatuambia watu akitamka shahada wasipigwe. Abu Bakar akamwambia, wallahi, naapa kwa Allah, lau manauni anaka, lau watanizuia. Anaka ni kijimbuzi kidogo kile cha miezi 6, miezi mingapi, lakini tu anaka. Baadhi ya watu wa tarjama wanasema anaka ni kila kijinyama kidogo, kama ni kimbuzi, kama ni kondoo, kinaitwa anaka. Lakini sasa neno anaka linatumiwa katika mbuzi mdogo. Akasema wallahi lau manauni anaka, lau atanizuia kijimbuzi kidogo tu kijichanga. Wa fi riwaya iqala, lau watazuia kijikamba. Kanu yuadunahu, walikuwa wanaitoa ila rasulillahi, kwa mtume. La uqatilannahu, mimi nitawapiga, ala man'iha, juu ya kuizuia nini huyo mnyama au kuzuia nini hiyo kamba. Ilikuwa wale ngamia wazaka wale wa sadaka wanapopelekwa kwa mtume wanakuwa wamefungwa nini? Kamba. Wamefungwa kamba, wanapelekwa kwa mtume. Sasa Abubakar asema kama watazuia japo kijikamba, kijikamba hicho walikuwa wanakitoa katika zama za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau qatilana, mimi nitawapiga ala man'iha, wakikizuia. Kama yule ngamia mlikuwa mnampeleka mmefunga kamba, sasa wewe mpeleke hujamfunga kamba, hata hiyo kamba pia anaitaka. Si ulikuwa waitoa zama za Mtume, umpeleke na kamba yake. Ndio maana haya maneno hapa chini. Kwa hata kama ungezuia, iqala ni ile kamba anayofungiwa mnyama kisha akakokotwa akapelekwa nayo. Si kwa maana labda alikuwa wangekuwa wanatoa kamba, ingekuwa yule mnyama anapelekwa na kamba yake, kisha wao sasa wakawa hawatoi ile kamba, wampeleka mnyama tu kama alivyo. Lau qatilannahum ala man'iha, kisha akasema inna zakata haqqul mali, kwa sababu zaka ni haki ya nini? Ya mali. Wallahi, naapa kwa Allah, lau qatilannahum, mimi nitampiga, lau qatilanna, nitampiga man farraqa baina sala wa zaka, yule atakayetofautisha kuwa kuna tofauti kati ya swala na kuna tofauti na nini na zaka. Qala Umar, Umar yasema fa wallahi, naapa kwa Allah, ma huwa, hakuwa ya Abu Bakar illa arraaitu Allah, isipokuwa nimemwona Allah kad sharaha, amekifungua sadra Abi Bakari, kifua cha Abu Bakar, lilqitali, kwa ajili ya nini? Ya vita. Faaraftu annahu alhaq, nikajua kwamba hii nini ni haq. Qultu, nasema Sheikh anasema waqad qala Allahu ta'ala fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurum, ikimalizika ile miezi mitukufu, faqtulul mushrikin, basi wapigeni au waueni washirikina, haithu wajadtumuhu, popote mtakapowakuta, wakhudhuhum, wachukueni, wahsuruhum, wafanyeni hiswar, kuwazingira, waquudu lahum, na muwakalie, kulla marsadin, katika kila njia. Fa intabu, kama watatubia, waqamu swala, wakasimamisha swala, wa atau zaka, wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, basi jitengeni na njia yao, inna Allaha ghafurun rahim. Kwa hiyo hapa Allah akataja mwisho fa intabu, kama watatubia, waqamu swala, na wakasimamisha swala, na wakatoa nini? Zaka, tujitenge na njia yao. Kama hawajatubia, kama hawajasimamisha swala, kama hawajatoa zaka, hatuwezi kujitenga na njia yao, manake hawa lazima wafanyiwe uadui. Wakad irtadda kathirun min al-arab, na waliritadi wengi katika Waarabu, inda wafati Rasulillah, ule wakati wa kufa nani? Mtume. Fartaddat Asad, Likaritadi kabila la Asad wa Ghatafan wa alaihim, na wakiongozwa na nani? Na Tulaihatul Asadi, huyu alitubia. Wartadda Kindatu, likaritadi kabila la Kinda wa man yaliha, na wanaowafuatia, wa alaihim, wakiongozwa na Al-Ash'ath ibn Qais Al-Kindi, huyu naye alitubia. Wartaddat Mudhhijun wa man yaliha wa alaihim al-Aswad, wakiwa na Aswadu al-Anasi, huyu sikumbuka kama alitubia huyu. Wartaddat Banu Hanifa wa alaihim Musailimatu al-Kadhab, lakini hakutubia al-Aswad al-Anasi, hakutubia pia. Musailima hakutubia. Wartaddat Salim wa alaihim al-Fujaa, wakiwa na nani? Na Fujaa, pia huyu hakutubia. Wartaddat Banu Tamimi ma'a Sajahi Taghlibia wa qila at-Tamimia, huyu alikuwa ni mwanamke huyu Sajahi at-Taghlibia, huyu alikuwa kidai utume huyu mwanamke. Musailimatul Kadhabi pia alikuwa kidai utume. Na Musailimatul Kadhabi katika moja ya matukio yake ni kuwa kuna siku waliwahi kumuoa mwanamke bila mahari. Kamuoa mwanamke bila mahari, akaishi naye kwa muda. Baadaye sasa akamwacha yule mwanamke, mwambia mama, sasa naona tumeishi kwa muda mrefu, sasa naomba nikuache urudi kwenu. Mwanamke akasema ndio utaniache, lakini hujanipa nini? Mahari. Musailimatul Kadhabi kwa sababu alikuwa akidai utume, akamwambia mahari yako kuanzia leo, swala wewe utakuwa na swali rakaa mbili, wewe na familia yako nzima, hiyo ndio mahari yako. Kwa hiyo mwambia wewe rudi, umeachika. Kwa hiyo mahari yako ni kuwa nimewapunguzia swala, mtakuwa nyinyi baada ya rakaa nne mtakuwa maswali rakaa mbili mbili, hiyo ndio mahari yako. Huyo anaitwa Musailima al-Kadhab, ambaye pia alidai utume wakati hata mtume yuko hai. Wa hunaka man manaa zaka, wako waliozuia zaka, walam yartadda, wala hawakuritadi. Hawa tuliowataja hapa juu wote waliritadi kabisa, lakini wako waliozuia zaka, walam yartadda, lakini hawakutoka kwenye Uislamu. Hatta qala qailuhum, mpaka akasema msemaji wao, atana rasulallahi ma kana wastana faya liibadillahi malu Abi Bakari ayurithuha bakaran idha mata ba'dahu wa tilka la'amrullahi qasimatu dhuhri. Anasema huyu bwana, atana rasulallahi, sisi tulimtii mtume, makana, pale alipokuwa wastana kati yetu, yani alipokuwa yuko na sisi bado hajafa, sisi tulimtii. Fayali ibadillah, enyi waja wa Allah, ma balu Abi Bakari. Sasa huyu Abubakar naye ana nini sasa? Naye ni mtume mpaka adai hiyo zaka? Sisi ndio tulimtii mtume wakati uko hai, ikawa ile zaka tunaitoa. Sasa hawa waja wa Allah, enyi waja wa Allah, huyu Abubakari naye ana nini? Kuna chuo hapa Tanga, kuna mudiri yeye ni Msambaa. Sasa kuna watu kwenye vijiwe, unajua wana watu hapa Tanga shekhe, ni mji wa majungu Mji huu wa Tanga ni mji wa majungu.
Wetu.
Sasa watu wakawa wanasema jamani, chuo kile mudiri ni Msambaa, jamani tumekwisha. Tumekwisha kwa sababu tangu kiasisiwe hakupatikana nani mudiri kuwa nani. Watu wazungumza maneno. Yaani kuna hata inawezekana leo usikie labda nchi nimeongoza si labda ameongoza Masai, wewe utashangaa.
Sasa shangaa. Nafasi yake.
Sasa watu wanashangaa. Jamani, chuo kile anaongoza nini? Tumekwisha. Tumekwisha. Kwa hiyo hapa hayo maneno hayakuanza huko, yalianzia huko. Nasema fayali ibadi la mahabalu Abubakar. Sasa huyo Abubakar naye ana nini? Naye ataka zaka. Ayurithuha Bakaran, Hivi Mtume ayurithuha, amemrithisha hiyo zaka Bakaran, Abu Bakari, idha mata ba'dahu, pale alipokufa baada yake. Yani amemrithisha hii zaka huyu Mtume amemrithisha hii zaka Abu Bakari pale alipokufa baada yake. Ikiwa ni hivyo, watilka la amrullahi qasimatu dhahri, ikiwa watilka, na kama hali ndio hiyo, la amrullahi, tulisema neno la amru la maana ya hayatuka, basi uhai wako anauapia uhai wako kwa Allah, qasimatu dhahri, basi jambo hilo ni lenye kuvunja mgongo, jambo hilo ni lenye kuvunja mgongo. Fatilka la amrullahi, na kama hali ndio hiyo, basi la amrullahi, tunasemaga neno la amru lakini mara nyingi hatufasiri, ila maana yake ni hayatuka, uhai wako, kubakia kwako ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilka la amrullahi, na ikiwa jambo ndio hilo, qasimatu dhahri, basi ni lenye kuvunja mgongo. Tumalizie haya maneno hapo chini. Wa aqada Abu Bakari Siddiq li Khalid ibn al-Walid. Aqada, akafunga bendera Abu Bakari Siddiq li Khalid, na akampatia nani? Khalid ibn al-Walid arayata, ile bendera. Tuko pamoja hapo? Wa amarahu, na akamwamrisha bitulaiha, aende kwa nani? Katika wale walioritaji tuliowataja hapa nyuma, Tulaihatul Asadi. Wa amarahu bitulaiha, akamwambia nenda kwa Tulaiha, kamshughulikie Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi. Fa idha faragha minhu, tena akimaliza huyo, sara ila Malik ibn Nuwaira, aende kwa nani? Kwa Malik ibn Nuwaira bilbitahi, ismu makani, in aqama lahu, kama atamletea jeuri. Akama manake akataka kusimama, kama huyu Malik ibn Nuwaira atataka kupambana, basi amshughulikie. Yeye alichotumwa Khalid ni kuwa aende akachukue zaka kwa Malik ibn Nuwaira. Sasa kama Malik ibn Nuwaira atasimama kutaka kupambana, basi ndio wasema in aqama lahu, ikiwa atamsimamishia uadui kwake akataka kupigana naye, basi ampige. Lakini kitu cha kwanza kwa huyu Malik, yani Khalid ibn Walid, aende kwanza kwa Tulaiha. Tulaiha yeye ameritadi moja kwa moja, aende akampiga. Ama huyu Malik ibn Nuwaira asimpige kwanza, labda huyu Malik mwenyewe afanye nini? Aanze uadui. Wa aqada liIkrima ibn Abi Jahl, akafunga bendera nyingine, ni kikosi kingine kikiongozwa na Ikrima ibn Ikrima, ni mtoto wa Abu Jahl. Na kuna siku Mtume aliwaambia masahaba, msimtukane Abu Jahali, msimtukane Abu Jahali, msimtukane Abu Jahali. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wake Ikrima yuko na sisi, ni Muislamu. Kwa hiyo ukimtukana baba yake hato, yani utamuumiza, hata kama kweli alikuwa ni kafiri na nini, lakini wanasema Mtume hapa anachunga shuur, zile hisia za watu wengine. Ndio Abu Jahali aliyejulikana matukio aliyoyafanya, uadui wake dhidi ya Uislamu, lakini kashakufa, na wakati huo tuko na kijana wake ambaye ni Muislamu. Je, kila siku tumtukane babake? Si vyema, si vyema. Wa amarahu, na akamwamrisha bi Musailima al-Kadhab, aende kwa huyu Musailima, akamkungute, tandike, sababu huyu naye adai utume huyu. Thumma atba'ahu bi Shurahbil bin Hasana fi atharihi, baada ya Ikrima kwenda kwa huyu Musailima, thumma atba'ahu Abu Bakari akapeleka kikosi nyuma ya nani? Ya Ikrima, kikiongozwa na nani? Na Shurahbila ibn Hasana fi atharihi, baada ya kuondoka nani? Ikrima ibn Abi Jahali. Athari, Allah subhanahu wa ta'ala asema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu Wa atharahum, athari ni kile ulichokiacha. Kwa hiyo Abu Jahal na Abu Bakar baada ya kumtuma Ikrima kwa Musailima, kisha akapeleka atibau, akafuatisha, maanake akatuma kikosi kingine nyuma yake kikiongozwa na Shurahbil fi atharihi, wakipita katika zile athari za nani? Za Ikrima, au fi atharihi, maanake baada yake yeye nani? Ikrima. Ni baada ya kuondoka Ikrima kikafuatia kikosi kingine kwa ajili ya kumpa nguvu. Maana Musailimatul Kadhab alikuwa si mtu mdogo, ana bonge la jeshi, ana kikosi katika mji unaoitwa Al-Yamama. Tutakuja kuona matukio huko mbele yanayomhusu huyu bwana na namna gani Waislamu waliweza kumshughulikia, kwa sababu wanajeshi waliopelekwa walikuwa si madhaifu, ni watu ambao imani zao ni kawia. Wa aqada li Khalid ibn Sa'id ibn al-Asi, akaandaa kikosi kingine kikiongozwa na Khalid ibn Sa'id ibn al-Asi ila Masharif, kuelekea katika Masharif. Masharif ni mipaka ya mji wa Sham. Kaambiwa wewe nenda mpaka kwenye mipaka ya Sham, kuna watu huko. Wa aqada li Amr ibn al-As, akaandaa kikosi kingine kikiongozwa na Amr ibn al-As ila Qudaa, kiende katika kabila la Qudaa wa Wadia wal Harith,
Makabila tu.
Makabila. Wa aqada lil Ala, kaandaa kikosi kingine kifungia bendera yake kikiongozwa na Ala ibn al-Hadrami, Qadimatul Hadrami. Wa amarahu bil Bahraini, akamwambia sasa wewe nenda wapi? Nenda Bahraini. Bahraini mpaka leo ito hivyo hivyo, Bahraini, Bahraini. Wa aqada li Hudhaifa ibn Mihsan al-Ghatafani, kaandaa kikosi kingine kiongozwa na Hudhaifa ibn Mihsan al-Ghatafani. Wa amarahu, na akamwamrisha bi ahli Daba, aende kwa watu wa Daba, wa bi Arfaja, na watu wa Arfaja, wa Harthama. Wa li Tarafat ibn Hajib, na akaandaa kikosi kingine kikiongozwa na Tarafa ibn Hajib. Wa amarahu bi Bani Salim, na akamwamrisha aende kwa Bani Salim. Wa man ma'ahum, na aliyokuwa nao min Hawazin, katika kabila la Hawazin. Wali Suwaid ibn Muqarrib wa amarahu, na akamwamrisha huyu Suwaid ibn Muqarrib bitihamati al-Yaman, aende katika mji wa Tihama katika nchi ya Yaman. Kwa hiyo vikosi hivi wakati Abubakar anavipanga alikuwa kama vile tunasema Donge hapa ndio makao makuu ya Madina. Vikosi havikupangwa hapa, vikosi vilipangiwa stendi huko, kama vile Kange ndio kikosi kinapangwa kinakwenda, kikosi kinapangwa kinakwenda. Tuko pamoja? Ndio tutakuja kuona kesho biidhnillahi. Wa rajaa Siddiqu ila al-Madina, alafu Abubakari mwenyewe akaamua kurudi wapi? Baada ya kuvituma vikosi. Kwa hiyo anaenda kusubiria, akae kwenye kiti asubirie habari na jawabu kipi kitakachotokea katika hivyo vikosi. Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.